Yes, Lord.
Tunakushukuru kwa wema wako Bwana. Asante kwa uaminifu wako.
Katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neema kubwa umetupatia siku ya leo. Tusaidie Bwana kutambua na kuelewa tupasayo sasa katika jina la Yesu. Neema yako iwe kwetu sasa wakati huu, tukaweze kuelewa tupasayo kwa haraka katika jina la Yesu. Tupe kujua, tupe kuelewa, tupe kutambua kwa utukufu mwingi wa jina lako. Tuseme wote amen kila mahali. Hatuna namna nyingine, tumetakwa kufanywa wanafunzi. Kumfanya mwanafunzi ndio kazi ambayo walipewa mitume na ndio ambayo tumepewa. Sasa kuna vitu vya kuviangalia pale. Nasema kwamba kawafanye kuwa wanafunzi, ni kuwafanya kuwa wanafunzi. Nini maana ya kufanya sasa? Tungejiuliza. To make, kawatengeneze. Ha? Hello, hello. Nataka ni kuwatengeneza. Maanake hawajawa wanafunzi, wanatakiwa watengenezwe wawe wanafunzi, watengenezwe. Sasa kutengeneza ni shughuli. Unajua kutengeneza ni kazi. Kutengeneza, eh? Ndio maana mkawafanye. Sio tena utakuwa wanafunzi. Mkawafanye, meaning go and make them. Make. Watengeneza. Kwenye kutengeneza mpaka awe mwanafunzi ambaye anaweza kuvaa uniform, kichwa chake kukitengeneza mpaka kije kuwa mwanafunzi, kikubali kukaa na kufundishika. Kwa nini idadi kubwa leo ya watu wa Mungu, kanisa, idadi kubwa ni kama hatuelewi, kama hawaelewi Mungu ni vipi, wokovu ni vipi, kama tu fashion fulani, ni kwa sababu tu hawajafanyika wanafunzi. Naweza kuwafanya wafuasi, ukafanya tu waumini, wakafanywa tu washirika, wakafanywa tu wajumbe, ndio, lakini sio wanafunzi. Sio wanafunzi. Wanaweza wakafanyika tu, tukawafanya tu wahudhuriaji, lakini sio wanafunzi. Lakini agizo ni kuwafanya wanafunzi. Sasa katika kufanya wanafunzi, maana yake ni kuwa discipline. Kuwa discipline. Ndio tunakuta neno kule nyuma disciples kwa Kiingereza, wale wanafunzi wa Yesu waitwa disciples, meaning disciplined one. Disciplined one. Watu waliopewa nidhamu, wakaingizwa nidhamu kwamba watatembea kama wanafunzi, akili zao zitakubali kuwa wanafunzi. Lakini hii ni shughuli. Sometimes unakuta watu wako lakini hajakubali kuwa mwanafunzi bado, hajakubali kuwa mwanafunzi kabisa. Naomba usinifundishe, usiniambie, naelewa. Sitaki. Anagoma. Unamwelekeza hapo atagoma. Hivi ambia huyu hajakubali kuwa mwanafunzi, hakuelewi. Hakuelewi, hajakubali kuwa mwanafunzi. Lakini akikubali kuwa mwanafunzi ataelewa. Ndio maana kuna kitu fulani Yesu alikizungumza, nataka ukielewe katika upana wake sasa. Sema anayetaka kunifuata mimi anafanya nini? Ajikane mwenyewe, sio? Ajikane mwenyewe. Meaning akijikana mwenyewe atakubali kuwa namna ile ambayo anapaswa kuwa. Ataweka kando Kila namna anayofikiria yeye kwa namna yake kwamba atakubali kufundishika, amejikana mwenyewe, atakubali kuongozwa. Si amejikana mwenyewe, amejikana, amekataa matakwa yake, amekataa, anataka sasa kusikia kutoka, amekataa kujiongoza mwenyewe. Sasa atakubali kuongozwa, atakubali kutii, atakubali kuelekezwa. Huyu tayari atakuwa amefanyika mwanafunzi, maana ajikane mwenyewe ni kipengele cha mtu kuandikishwa na kuingia kuwa sasa mwanafunzi. Maana ataendeshwa, tutafeed akili yake kile ambacho tunataka tumlishe. Asipojikana mwenyewe atakataa kula hiki silagi kwa sababu mimi sipendagi. Umejikana sasa, inabidi ule ili neno, ule ili fundisho, utasamehe, utapenda, hutakuwa na kinyongo, hutakuwa na ghadhabu, hutakuwa na hasira. Umejikana, inanilazimu tu ni kwa sababu ni si mimi natembea kwa mikondo ya mwingine, naye ni Yesu Kristo. Ndio maana mtawafundisha kuyashika yote niliyofundisha. Manake lazima wabebe kile, wawe wa kwangu. Msipowafundisha yale ambayo nimewaambia ninyi, mkawapa ya kwenu, mwataka wawe wa kwenu. Kwa hiyo mnakuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru, manake mnitengenezee watu, mnitengenezee wanafunzi watakaobeba kile kile ambacho niliwapa ninyi. Amen, amen. Kwa hiyo kumtengeneza mwanafunzi ni process. Walimu wanaelewa. Asiyependa shule mpaka apende shule. Panahitaji uvumilivu wa aina fulani eti kwa mwalimu. Anakuja huyo hataki kuandika rafu, hataki kufanya homework, vurugu, hata kichwa hiki kina vitu vya ajabu, mpaka umtengeneze, tumia mbinu nyingi mpaka wewe mwanafunzi ambaye sasa anaelewa, sasa anashika, sasa hata mpaka aje kuwa mtu fulani. Ni kazi kubwa ya mwalimu anaifanya, kumtengeneza. Kwa hiyo ukishatengenezeka kwa mwanafunzi, maana yake no way out ni kujifunza sasa. Na hapa ndipo Yesu atakapojipatia, Mungu atakapojipatia watu wenye akili, watu wenye maarifa, sababu wamekubali kuwa wanafunzi. Umeelewa vizuri mpaka pale? Kwa hiyo jishughulishe kuwa na tabia ya kiwanafunzi. Sasa usikivu, uelewa, utulivu, uzingativu, yes. Kufanya kazi ambazo unapewa, kuwajibika, kuwa mwanafunzi. Kanuni za kiwanafunzi zizingatiwe. Takiwa wahi mwanafunzi wakati wa darasa, awe mtii, awe msikivu, lakini pia awe tayari kupata adhabu. Asiweke mgomo kule kwa mwalimu kukitokea adhabu. Si mwanafunzi Luka kachura, kuna Luka kachura, unapata adhabu kidogo. Kimbia mchaka mchaka, mchaka mchaka. Mwanafunzi hatakiwi kukasirika anapoongozwa na mwalimu wake, eti? Mwanafunzi anakuta na vimbo, anaanza unaniambia nini wewe? Unataka mpigane ngumi? Ah, huyu hajawa mwanafunzi, huyu anatakiwa awekwe mahali fulani sasa aanze kunyoroswa vizuri ili akubali kuwa mwanafunzi. My God, ni muhimu sana kufanyika mwanafunzi. Amen. Kwa hiyo haishii tu mtu amezaliwa, asipozingatiwa kufanyika mwanafunzi atakuwa kitu kingine. Bwana tusaidie kutoka pale. Bila shaka umeelewa kitu fulani kwa haraka haraka, sio? Now, kukumbuka. Kukumbuka. Andika kukumbuka. Umeshaandika kitu kukumbuka? Now, kukumbuka. Sasa katika kukumbuka tunasema kwamba kuna kukumbuka ni kinyume na kusahau, tunafahamu na nitakwenda kwa haraka hapa by the way. So kusahau ni adui, kusahau ni adui kwa sababu kukumbuka ni kinyume na kusahau. Sasa usahaulifu upo, tunajua usahaulifu upo na mara nyingi tumemtumia sana huyu kusahau, si ni kweli? Wangapi washamtumia kusahau kwenye maisha yao? Naomba tuelewane vizuri. Wangapi washamtumia kusahau? Ulishamtumia kusahau? Unakumbuka wengine wako busy. Naomba wote waniangalie mimi hapa kwanza sasa hizi niko darasani.
Naomba tuangalie mimi hapa. Anasema wangapi wameshawahi kumtumia kusahau? Sasa mimi sasa ndio nakufanya kuwa mwanafunzi. Sasa nitaangalia hapa mwanafunzi nani na mwingine anayegoma kuwa mwanafunzi na wengine bado wananyemelea kuwa wanafunzi, wanakataa kuwa wanafunzi. Lakini mimi nawaona, lakini tatizo liko kwenu. Ukigoma kwa mwanafunzi itakula kwako. Unajua sometimes simple like this. Hello? Labda mambo kama ya kitoto fulani, mambo ya kitoto haya. Ndio hivyo hivyo Yesu akasema msipokuwa kama watoto. Kitoto kitoto hivyo hapa kitoto kabisa sasa hizi. Yes, anakuja hivyo hivyo kitoto. Asikubali kuwa kama katoto. Ufalme mbinguni wajifanye bwana mkubwa, wajifanye bosi. Wataka kuwa mtoto. Kwa kama mtoto. Jojo, kimbia kimbia, cheka dogo. Na pia mambo gani sasa tunachekeshana kama ya, unajua kuna vipimo vya kuonekana kwamba umekuwa mwanafunzi ama la. Vidogo tu. Nyosha mkono juu, unajifanya wewe kama una. Naambia kuna mtu mmoja pale ambaye bado anaonekana kama anaona, by the way this now is not my level, not my level. No, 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 no. You have to be mwanafunzi. Jina Bwana libarikiwe sana. Wangapi walishawahi kumtumia kusahau? Kusahau. Ulimtumiaje siku moja labda kwa haraka hivi? Sasa mmesahau tena. Mnalipa lepe tena. Hujui tena. Wangapi washawahi kusema, washawahi kutoa ripoti, nimesahau bwana, nimesahau. Wangapi washawahi kusema neno kama hayo? Washawahi kusema hayo? Mmeshawahi kusema eh? Umemtumia kusahau. Kusahau kwa tunamtumia mara nyingi sana hapa na pale katika maisha ya kwetu. Halafu kuna madhara ya kusahau, sio? Eh? Labda tungeulizana hapa, niambie madhara uliyopata ya kusahau ni nini? Kuna mtu ananiambia, nilipata sifuri kwenye hesabu kwa sababu nilisahau jibu. Nilifeli kwa sababu ya kusahau. Si ni kweli? Na ulipofeli hapo ndio mazima maisha yote yako yameliwa. Hasara ya kusahau imeugharimu. Umekosa nafasi, umekosa kipengele. Ndio nilipitia lakini nimepitiwa. Nani amekupitia kusahau kanipitia? Akikupitia ujue imekula kwako. Kusahau ni adui mmoja mbaya sana ambaye hajatazamwa sana na macho mengi, hajazingatiwa kwamba huyu ni adui hapa. Wakati wa kawaida, nimesahau, yani simple tu, nimesahau. Kwa hiyo unaona kama vile kusahau ni kama ni kinga, ni ngao nzuri tu ya kukuweka sawa kwamba nikisema nimesahau nitaeleweka. Kwa hiyo nimesahau, inaonekana kama kusahau waga hapewi adhabu. Kusahau inaonekana kama tu ni unamweka pale, halafu basi kana nimesahau bahati mbaya. Halafu bahati mbaya mwenzake anakuja hapo, wanashirikiana na kusahau na kupitiwa, wanaunganisha pale, wanakuwa watatu, kusahau, kupitiwa na bahati mbaya, wanakaa pale ndani, wanaleta mabaya kwenye maisha ya mtu. Mkamba ni bahati mbaya hiyo. Mtu amekufa sasa, pia ni bahati mbaya tu, ilikuwa bahati mbaya. Lakini uhai umeshaondoka, sio? Huyo bahati mbaya anakaga pale, angejulikana kwamba ana madhara makubwa sana, tusingemruhusu kwenye maisha ya kwetu pote pale kwenye maisha. Tungejitahidi kabisa kumdhibiti kusahau kwenye akili zetu. Kusahau akishakaa kwenye akili amekula maisha. I'm telling you. Sasa kusahau ni mdudu mmoja hivi ambaye ni adui mkubwa sana na mwenye madhara makubwa sana kwa maisha ya mwanadamu. We know this now. Lakini ameleta hasara kubwa sana kwenye maisha. Ukimtazama utakuta kusahau. Kwa nini kimekuwa hivi kusahau? Kwa nini nimekuwa hivi kupitiwa? Kwa nini nimekuwa hivi ni bahati mbaya? Hawa bahati mbaya kusahau, hawa utakuta nyuma yake wanafuatana na hasara na madhara wanachosababisha, wanachokizalisha matunda ya kusahau ni hasara kubwa, ndio matunda yake. Yaani anafuatana na hasara. Kusahau anafuatana na hasara. Kusahau amekula maisha ya watu. Kusahau ameharibu maisha ya watu. Kusahau ameleta matokeo mabaya kwenye maisha. Kusahau hafai kabisa kuachwa.
Unanisikia vizuri? Lakini ni kweli ananyemeleaga kwenye akili, lakini kusahau mwenzake ni akili, yani bidhaa yake ni akili, na sababu asingefanya popote pale sema ashughulike na akili. Kusahau anashughulika na akili. Bahati mbaya anashughulika na akili. Wao wote wanashughulika na akili. Yani nilipitiwa, kupitiwa. Kwa hiyo ni adui wa akili. Sema katika jina la Yesu. Huyu kusahau na rafiki zake wote sasa ni maadui wakubwa. Nataka kuangalia kwa umakini na kuwashughulikia. Adui huyu pamoja na wenzake tunasema kwamba hajachukuliwa hatua kali na mikakati kabambe katika kukabiliana naye. Kwa kiukweli hajachukuliwa hatua kali kwenye maisha yako mwenyewe binafsi. Kwanza labda tungemchukulia hatua kali, ukisahau tu unakula adhabu ya kutosha ya kawaida. Nini kosa? Ni nini kosa? Ni kusahau. Angeadhibiwa mara mbili mara tatu, usingesahau kesho, ungeweka umakini eti ha? Angetandikwa viboko mara nne mara tano mpaka kusahau aondoke, mpaka ahame, mpaka urafiki wake na akili yangu ufe. Na ukifa manake hutasikia nimesahau, bahati mbaya nini. Hapana. Lakini leo amekuwa mwenyeji kabisa, mwenyeji kabisa, anaingia ndani na kutoka, anajua vibaya vyote, yani ni mwenyeji kabisa kusahau. Haruhusiwi kusahau katika jina la Yesu. Unanipata vizuri unayefuatilia pale? Kama unanipata vizuri sema amen kubwa kule uliko. Hakika yake kusahau. Sasa adui huyu nimesema kwamba hajachukuliwa hatua kali za kinidhamu za makusudi kabisa kabisa, na hakujawekwa mikakati kabambe ya kukabiliana na huyu anayeitwa kusahau. Ni adui wa kukumbuka, ni adui wa akili, mtego wa akili ule wa kunasa ile sumaku ya akili ya kuweka vitu na kukamata. Huyu ni adui wa ule mtego, ni adui wa ile sumaku kwenye akili yako. Angependa kutembelea kule na kuua makali ya sumaku. Ni sumaku? Sawa, hivyo hivyo tu inanasa mambo, inakamata. Huyu kusahau ni adui wa sumaku ya akili, ni adui wa umakini wa akili. Huyu kusahau ni adui, na kupitiwa na bahati mbaya ni maadui wabaya sana wa akili. Sasa tukiwaachilia, hajawahi kuleta faida kusahau. Tungetafuta labda faida zake nini? Faida ya kusahau nini? Hana faida. Kwamba nimefaida kwa kusahau, umepata faida. Tukitaka hasara ni mwanzo mwisho kusahau. Now, Mungu anataka tukumbuke kile umefunzwa, kile umesikia, ukumbuke yale ametenda kwenye maisha ya kwako, uyakumbuke. Kusahau ni kubaya. Kusahau kunamfanya mtu awe mzembe. Kusahau kunamuondolea mtu maksi. Kusahau kunamshusha mtu chini. Kusahau kunamharibia mtu kupanda ngazi nyingine, kupanda daraja. Kusahau anakamata miguu yako usipande daraja lingine. Kama ungekuwa unakumbuka, ujasiri ungekuja, nguvu zingekuja. Kusahau analegeza nguvu, kusahau analegeza ujasiri, kusahau analegeza kabisa imani. Wana Israeli walisahau, walikuwa wanasahau sawa, wanaambia hivi hawakumbuki niliyotenda, wangekumbuka niliyofanya leo hapo wangevuka.
Eti? Hello. Lakini unasahau mapema hivi. Nimetenda nini kwao? Hiyo umesahau. Kama wangekumbuka niliyotenda, wangekuwa majasiri kwamba ikiwa Mungu alifanya hili, hapa napo anaweza kufanya. Lakini kama ukisahau, maana yake unapunguziwa nguvu za kuamini, unapunguziwa nguvu za kuwa jasiri, unapunguziwa nguvu za kuwa na uhakika, unapunguziwa nguvu za kuwa na confidence. Kusahau ni mbaya sana. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 mstari wa 18. Oh. Angalia pale inasema nini? Usiogope. Lakini hebu uanze pale mstari wa 17 pale kidogo. Kuna kitu kiko pale. Anasema, nawe kama ukisema moyoni mwako mataifa haya ni mengi kunipita mimi, nitawatoaje katika miliki yao? Mlima huu ni mkubwa, jaribu hili ni kubwa, hii shida ni kubwa, nitatokaje hapa? Mambo haya ni mazito, yes, ni makubwa, yameelemea akili yangu, nitavukaje hapa? Sasa usiogope ukubwa wa hayo mambo. Njoo mstari unaofuata sasa. Usiogope, maana utasema hayo. Usiwaogope, usiogope tatizo. Kwa nini? Kumbuka sana. Aha, halo? Kukumbuka kutakufanya uwe na ujasiri. Kumbuka sana Bwana Mungu wako alivyomfanya Farao na Misri. Sasa wewe sahau, alafu utajua jamaa. Kwa hiyo ukikumbuka jinsi Mungu alivyofanya, alivyomshughulikia Farao na Wamisri wote, najua kabisa kama Farao alishughulikiwa, ndivyo mataifa yatakavyoshughulikiwa na Mungu. Ukikumbuka kile Mungu amekitenda, inakupa nguvu, inakupa imani, inakupa uhakika, inakupa ujasiri kwamba hawa nao ni hivyo hivyo. Kumbukeni Daudi alimwambia nani? Mfalme Sauli, ya kwamba sikiza mfalme, huyu jamaa huyu, nilipokuwa machungani siku hizo, dubu alikuja, simba akaja, nikamrarua, nikampiga, nikamnyang'anya mwana kondoo katika kinywa chake bila madhara yote. Huyu naye Mfilisti ninamuona kama wale dubu niliokwisha kuwaua. Anakumbuka Mungu alinipigania kumshughulikia simba na dubu. Huyu Mfilisti leo Goliath, pande la mtu, sikuogopi. Leo nitakushughulikia, leo nitakurarua kwa mfano ule wa simba na dubu, na utakufa leo hakika. Najua niliwauaga na wewe leo nakuua. Anakumbuka nguvu alizopewa na Mungu wakati akishughulikia dubu na simba, na leo hii anakabiliana na Goliath, wote wanamkimbia. Mimi namshughulikia huyu, najua kile Mungu amefanya. Kumbuka. Hello? Kumbuka, usiogope, but remember. Kwa hiyo unaweza kuona kama kusahau akija hapa ukasahau sasa, oh, wewe utalia kilio mpaka cha mwisho. Utapiga yowe za kutosha. Hupaswi kupiga yowe za kutosha ukiwa unakumbuka. Haleluya. Kumbuka nilivyokufundisha, kumbuka nilivyokuelewesha, kumbuka miujiza Mungu alitenda, kumbuka ule uponyaji Mungu aliufanya jana, aliufanya juzi. Kumbuka pale Mungu alikupitisha pagumu na pazito. Leo come on, unapopitia mambo fulani Mungu akikuvusha, ile ni akiba ya vita inayokuja baadaye, inayokuja kesho. Nikikumbuka tu mimi nimeshinda hii vita hapa, imani yangu inaongezeka, ujasiri wangu unakuwa pale tena naongezeka zaidi, sababu nakumbuka Mungu ulikonitoa mpaka hapa leo. Sidhani kama nitaishia hapa, siishii jangwani, naingia Kanaani katika jina la Yesu. Navuka mpaka naingia mahali pale. Hakuna kikwazo chochote kitakachonizuia hapa njiani. Nikikumbuka Mungu wangu, adui anatoroka. Sasa kusahau anakuja, aikusahaulisha ni mpango wa adui ili akupate. Ha?
Adui anakusahaulisha yale Mungu alikutendea. Anza kulalamika, malalamiko na nungunika we. Sema katika jina la Yesu sasa. Sema katika jina la Yesu sasa. Sitanungunika, sitalalamika, sitaogopa. Nitakuwa nikikumbuka yale Mungu alifanya. Yes. Ushindi umekuwa juu yako katika jina la Yesu. Kumbukumbu na Kumbukumbu na Kumbukumbu na Kumbukumbu 9 mstari wa 7. Like angalia pale. Kumbuka. Aha. Uko wapi? Uko wapi? Kumbuka, usisahau. Kwa hiyo hatujaruhusiwa kusahau. Sasa ukimwona kusahau amekuja, ni kinyume na sheria. Nimeambiwa nisisahau. Baba ndugu yako unasikia, lakini waambia bana vipi, nimepitiwa tu bahati mbaya. Hii mambo iwaga inanichukiza mimi nikisikia kabla ya namna hiyo. Alafu jambo la nimesema wewe hivi akili yako imetokea kuna ipi na inaenda wapi? Mnafikiri kusahau atafanya tukose mbingu? Kusahau anapeleka mtu jehanamu. I'm telling you. Na kusahau ampelekwa afanye kazi kubwa sana kwa kanisa, watu wa Mungu. Pelekewa roho mbaya kabisa ya kusahau. Wasahaulifu. Na wanamtumia tu simple tu kwenye kazi ya Mungu. Hivi you are a doctor na wewe sasa hivi daktari uko kwenye upande wa upasuaji wa surgeon. Uko pale then unahudumia watu na nini hivi, alafu unafanya operations and then unadu ya, una nini, halafu hivi kuna akili ya kusahau kule. Unasahau viwembe ndani ya tumbo la mtu, unashona humo ndani wewe sasa huku hii kazi ni very very, ni sio kazi, yani akili yako iwe timamu. Hairuhusiwi kitu kusahau. Unashughulika na uhai wa mtu, unasahauje? Unasahau vipi? Unashughulika na roho yako, unasahauje? Unashughulika na maisha ya watu, tunasahau vipi? Ni uzembe mkubwa. Daktari huyu hata pewa favor. So nilipitiwa tu, bwana, vikao vitakaliwa, bwana. Hivi sasa wewe unaweza ukatimuliwa na ukachafua CV zako na kila kitu kikaharibikia pale, kwa sababu hii namna hii unasemaje umesahau? Hivi kweli umejiandaa kuja kufanya afu una hivi akili yako ulikuwa wapi wakati huo? Yaani kutakuwa na maswali na hoja ambazo ni vigumu kuzipatia majibu yake. Lazima huyu kusahau atajificha pia. Imekuwaje? Huu uzembe hii itaishia hivyo kwamba hakuna mali tutakaposema sasa hapa nimejisawazisha, pamesawazika. Usahaulifu una hasara, hauna namna ya kusawazisha, hautakiwi kuwepo kwenye maisha ya kwetu. Amen, amen. Hivyo lazima achukuliwe hatua za makusudi kwa kumshughulikia kusahau. Sasa leo utasikia tu, oh, nimesahau. Nimesahau ibada. Nimesahau. Nimesahau. Unasahauje mambo ya roho yako? Mambo ya uzima wako? Kusahau balaa. Sema katika jina la Yesu. Leo kusahau hajaonekana kama ni adui, kama rafiki, kama mwenyeji wetu wa karibu, rahisi kumtumia kwa kujiridhisha we mwenyewe, labda ukwepa majukumu. Yaani nimeona ni chombo kizuri cha kama ngao ya kujikingia nzuri tu, kwamba nikisema nimesahau nitaeleweka, na unahisia raha na furaha. Kwamba tuseme tu nimesahau, nilipitiwa tu mambo mengi. So unasawazisha ndani mle, unaishia hapo. Sema katika jina la Yesu, hapana. Hapana, hapana. Hapana, tutakudadavua kujificha mpaka uje kwenye hali kwenye muonekano wa sawa, upigwe na uhame.
Na uangamie. Kusahau lazima ashughulikiwe. Hello. Ifike hatua kusahau kunafutika kabisa kwenye maisha ya watu wa Mungu. Yaani hilo neno halisemwi tena. Imeeleweka vizuri lakini? Imeeleweka vizuri lakini? Haturuhusu lugha za kusahau. Sheria imewekwa. Watu wamekaa kimya. Nasema haturuhusu lugha ya kusahau kupitiwa. Sheria imewekwa. Baba ndugu yako, sheria imewekwa. Unayefuatilia, sheria imewekwa, haruhusiwi kusahau. Urafiki uanze kufa, aanze kwenda kwao. Kila mmoja aende kwao. Kusahau ni la kwenu. Najua baba yako nani. Ukija huku umebeba mauti. Sikuruhusu hapa. Hello. Uwe mwanafunzi na uwe serious. Mwanafunzi anapewa akili ya kuwa sharp kuelewa mambo. Kusahau. Piga mahesabu tu kwenye maisha yako, ulisahau nini? Alisahau, ulisahau, ulisahau, ulisahau. Ukisahau bei kwenye gari, kwenye usafiri umesahau begi, itakugharimu. Moyo utaenda mbio mbio, kwani jamani hivi ilikuwaje? Utamani ukimbilie kwa miguu, ndio shaenda hivyo. Utamani sasa yani nakupa stress kwa muda fulani na kudisturb sana. Ni umesahau nini? Mna vitu vyangu moja. Kwani nimesahau? Yani itakugharimu, itakutafuna. Kusahau kuna madhara makubwa kwenye maisha yako. Lakini kumbuka ulisahau nini matokeo yake. Now, kumbuka usisahau ulivyomtia Bwana Mungu wako kisirani jangwani. Na nilikufanyeje? Alafu leo kuwa mzembe tu. Ukifanya makosa, ukipigwa adhabu, ukumbuke hiyo adhabu kwamba makosa haya ya nilipigwa. Leo niwe na haki, ninyoke vizuri. Maana sasa unafanya uelewi, unafanya makosa tena. Yale yale ambayo ulichapwa, utachapwa tena. Kumbuka nilikuonya wapi? Kumbuka hasira yangu ikoje ukifanya makosa. Eti? Nakaa kima duniani huko. Kumbuka hasira yangu ikoje ukifanya makosa. Kumbuka adhabu zangu nikifanya makosa na kutwanga vipi. Sasa usisahau. Ukirudia uzembe nitakutwanga zaidi. Utaona kama sasa unashindana na mimi. Ukirudia tena na kufuta. Siwepo katika nchi kabisa, umeniudhi. Sasa ulivyonitia kisirani. Kumbuka usahau ulivyomtia Mungu wako kisirani jangwani, tangu siku uliotoka nchi ya Misri hata ulipofika mahali hapa, mmekuwa na uasi juu ya Bwana. Sasa ninyi mnajifanya kama, kumbukeni nitawatwanga. Mungu si unajua tena, Mungu poa tu, Mungu unajua wakati mwingine mambo, Mungu unajua wewe ndio uliyeniumba, unajua tena Mungu mimi ulivyoniumba katika udhaifu, kwa hiyo mambo mengi na kwa makaambia wewe sikiza, nitakuminya hivyo hivyo. Usifikiri kwamba Mungu namna gani vipi umekaa, mimi ni moto ulao, niko vile vile. Kumbuka, sifanye makosa. Hello. Tumepewa rejea nyingi za makosa mengi yaliyofanywa na adhabu za Mungu zilivyokuwa zikiwapata watu. Imeandikwa kwamba yaliandikwa haya ili kutuonya sisi tusije katika makosa yale pale, tukumbuke. Ukizikumbuka adhabu hutarudia makosa. Ha? Na adhabu huwa inatolewa ili ukae na kumbukumbu kwamba nikikosea napokea adhabu. Na adhabu ni mbaya, adhabu inauma, adhabu haifai, adhabu ni kitu, ni bora kukaa kuelewana na baba yangu vizuri. Nikimkosa Mungu ni balaa, siwezi kuwa salama kabisa. Kwa hiyo adhabu zipo kunifanya nisirejee kwenye, kwa hiyo nataka nikumbuke, kumbuka ulivyomtesa na nikawashughulikia na leo mnataka kufanya nini? Kumbuka, usisahau.
Haleluya. Imeeleweka vizuri? Kusahau ni kusahau kutakufanya uone kwamba Mungu wa jana sio kama wa leo. Leo Mungu atajua atakufanya, kwa sababu kweli sasa na mimi too much hapa. Anawaambia sikuaga na mchezo. Kwa hiyo mnapoishi na mimi mkumbuke nawafundisha niliyofanya na adhabu nilizowapatia mlikifanya makosa, kumbukeni ili muende na adabu na mimi. Mwe makini. Haleluya. Na ndugu yako uwe makini, uwe makini. Unayefuatilia uwe makini, usahau. Now 25:19, brother where. Basi itakuwa hapo atakapokwisha kukupumzisha Bwana Mungu wao katika adui zako wote walio kando kando katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, iwe urithi uimiliki, ndipo ufute ukumbusho wa Amaleki chini ya mbingu. By the way, nakupa next utakachokifanya. Basi itakuwa hapo siku zijazo utaingia kwenye ile nchi, utakaa kule nini, utaishi huko, lakini nakupa saizi ya akiba, sio utakachokifanya baadaye ukishafika katika ile nchi, utakapokwisha kupumzishwa, utakapokwisha hapo atakapokwisha kukupumzisha, Mungu atakupumzisha sasa. Sio ukasahau sababu umepumzika, sababu kuna raha. Kwa hiyo ukafikiri kuna kazi nakupa, usipotekeleza itaugharimu. Now katika adui zako wote walio kando kando wanaokuzunguka katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, iwe urithi uimiliki. Sasa unapumzika ndani yako na miliki humo, ndipo ufute ukumbusho wa Amaleki chini ya mbingu. Manake uwaangamize wafe, ufute ukumbusho wao, yaani kusibaki kumbukumbu la taifa linaloitwa Amaleki. Na anamsisitiza sahau, eh? Ha? Ha? Anaambia sahau. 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 Sasa wewe mkaribishe rafiki yako. Rafiki, karibu, njoo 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 tuongee kidogo, alafu akupiga usingizi, usahau sahau. Wakati tumeingia pale, mtumishi wa Mungu Samueli anamwambia nani? Sauli, angamiza Amaleki, unasema angamiza. Alifanya nini? Ilimgharimu. Ilimgharimu. Usisahau, angamiza Amaleki wote. Huyo kusahau unamtoa wapi? Aje kufanya nini na wewe? Mungu amekuagiza nini? Usisahau. Don't forget. Mwambie ndugu yako hakuna kusahau. Tena hakuna kusahau. Usimwambie kwa upole upole, mwambie kama vile amri na komandi ya kimungu. Usisahau. Hapo unaiambia roho ya ndugu yako, umwambie mtu na sura yake. Hata kama amekasirika, mwambie nasema na roho yako. Wewe. Kwa naongea na wewe, kwa naongea na pua yako, naongea na uso wako mimi. Mimi naongea na roho yako. Come on. Hakuna kusahau. Haijalishi umbo lako natisha, nene, fupi, jembamba, uso wako namna gani, naongea na roho yako. Akaambia siku mtakapowaachia hao jamaa watakuwa miiba wapi? Mbavu, watawachoma. Watakuchomeni, watakuumizeni. Wala msifanye patao na wao kabisa. Angamiza kuanzia anayenyonya mpaka aliyeko tumboni.
Kuanzia aliye hai duniani aliyezaliwa mpaka aliko tumboni, futa wote, mpaka kuku mpaka mbuzi. Kusiweko mbuzi wa kwao, yani angamizwe kijiji hiyo, jamii hiyo, futeni isiwepo kuishi kabisa. Ufugaji wao angamiza kila kitu. Kaambia nini? Umetii? Ambia nimefanya, ambia kutokutii ni kama wewe ni mchawi kabisa, usharoga taifa hapa. Ni vinyago na ukafiri wa moja kwa moja. Tuaseme jua Mungu huyu. Umeacha nani? Nilikwambia nini? Kwa jinsi hiyo adhabu karibu juu yako. Hutakuwa mfalme tena kwa kosa hilo hapo. Bwana anasema usisahau. Kusahau kuna adhabu. Usipokee rushwa. Hello? Ukapotezea. Ukajifanya kama uelewi. Kile Mungu amesema kizingatiwe. Usisahau. Kile Mungu amekufundisha usipotezee. Kuna hasara nyingi. Uzembe uzembe tu ule ule. Shangaa tu, mtumishi wa Mungu najua imetokea, ilikuwa tu shetani tu amejiinua. Hajainuka shetani yoyote. Hajainuka kabisa yote. Pale ni mtu mmoja tu mpumbavu. Kajiinua kutoka wapi? Wewe ndio umeinua bendera yake, wewe ndio umemuinua kwa sababu umemruhusu nani? Umemruhusu nani? Uzembe. Kuwa makini. Don't forget. Hallelujah. Wangapi wanaelewa vizuri kisemwacho hapa? Thank you very much. Now, Ufunuo 3:3. Haya mambo yazingatie. Kwa wakati mwingine labda tukipata namba tutakuja tena kwako. But for today, please, please, please make sure hakuna kusahau. Kanisa la Mungu duniani hakuna kusahau. Tunaufuta huu usemi, tunamfuta huyu, kusisikike lugha ya kusahau. Tumeshaambiwa haruhusiwi. Usisahau. Leo umemtoa wapi? Anakuja na kutembea, oh, nimesahau. Unamtumia vipi? Hii lugha kila mmoja apambane leo kuiondoa hiyo kitu. Umesikia vizuri? Kichwa chako kianze kuwa smart. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea. Unasahauje? Ulipokea nguvu za Mungu, ulipokea neema ya Mungu, ulipokea vipawa, ulipokea nguvu, ulikuwa na Mungu alikupatia. Umesahau yale aliyokupatia, umesahau. Kama anasema kumbuka jinsi ulivyopokea, maana yake mimi nimetoa. Ulipokeaje? Huwezi kupokea kama hakuna utoaji wote uliopo. Unapokea kwa sababu kuna utoaji. Mmoja ametoa, wewe ukapokea. Sasa kwa kuwa umepokea, kumbuka, hakuna kusahau. Mungu alikupa nini? Ulipokea uponyaji, ulipokea neema, ulipokea baraka. Leo hii zimepuruchuka. Sasa unasema na wewe Mungu nipe nyingine. Akili ziko timamu? Kumbuka ulipopokea. Au vipi je? Tunapokea mengi, wamekaa kimya. Tunapokea mengi lakini tumekuwa wasalifu sana. Sasa Mungu, kwa kuwa wewe una kumbukumbu ya vile unavyopokea, basi tena sishughuliki na mtu mjinga. Oh. Eh? Watu hapo duniani pamoja nami? Unanifuatilia vizuri pamoja na mimi? Hello. Ulipokeaje? Ulipokea nini? Ulipokea uponyaji? Ulipokea neema maalum? Ulipokea kibali kwa Bwana? Ukikumbuka utatunza kile kibali. Ila kwa sababu utakukumbuka, hutunzi tena. Ushapoteza. Ushasahau. Hujui kwamba ilitumika nguvu kubwa ya Mungu wewe upokee. Hukumbuki kwamba iligharimu ili upokee. Imegharimu msalaba, imegharimu misumari, imegharimu miiba, imegharimu mambo mengi, imegharimu uhai. Wewe ukapokea tu wokovu bure, ukapokea tu baraka za Mungu bure, ukapokea tu nguvu zake bure. You people, vipi leo unasahau tu? Simple? No. Sema katika jina la Yesu, kusahau utakiona safari hii.
Basi kumbuka, maana yake niko kinyume na kusahau. Basi usisahau kwa lugha nyingine, sio? Basi kumbuka kwa lugha nyingine, basi usisahau jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia. Unasikia mafundisho, maelekezi, unasahau, fika baadaye unasahau. Sasa kumbuka, yashike hayo. Halo, huwezi kushika mambo unayosahau. Ukisahau manake umefuta, yamefutika. Kwa hiyo nimesahau manake hii saa hii inakuja mpaka Yesu nikumbuke, njoo njoo njoo. Kumbukumbu zinagoma, njoo njoo njoo, umesahau manake imefuta. Sasa huwezi kushika kile ambacho kimefuta. Hakikisha sumaku iko na nguvu zake. Huyo mpuzi kusahau asije kuneutralize ukali wa sumaku yako. Yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Wewe msahaulifu, I'm coming. Sema katika jina la Yesu, hakuna kusahau tena. Kumbuka tulijifunza ndani ya majira yaliyopita, tulijifunza mambo kadha wa kadha, usisahau hayo mambo. Hello? Kumbuka vizuri mambo msingi. Kumbuka maandalizi ya kichwa chako. Maandalizi ya nini? Mungu angetumia akili, ufahamu wako. Kichwa chako iko wapi? Umepeleka wapi? Mungu angefanya setting kwenye akili. Mind, ufahamu wako. Lakini kumbuka tulijifunza only one man. Only one man, mtu mmoja tu unaweza kufanya. Mungu anaangalia apate mtu huyu mmoja aponye. Mtu huyo ni wewe. Kumbuka kila panapohitajika jambo lifanyike, jiangalie wewe. Mimi ndio mtu yule ambaye nataka kufanya hapa, kuzuia hapa ni mimi. Sema oh, tuko wengi, kuna fulani ambaye no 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 no. Me. Hello? Kumbuka, lakini kumbuka tumekuwa na kipengele cha huu ndio wakati. Ndio wakati, sio kesho, sio baadaye. Huu ndio wakati uchangamke size. Wakati ulio nao ndio huo, fanya yale ambayo unapaswa kufanya katika wakati huu. Ndio wakati wa kuamka, huu ndio wakati wa kuhubiri, huu ndio wakati wa kumwabudu Mungu. Huu ndio wakati pekee, ni zawadi. Huu ndio wakati kufanya jambo fulani katika Mungu kwa jina la Yesu. Sio kesho, sio baadaye. This now. Okay. Mambo haya utayafuatilia kwenye masomo yako. Lakini kumbuka pia tulijifunza kwa habari ya kuponywa. Sawa eh? Uponywe leo, uponywe sasa, uponywe. Lakini haiji hivi hivi. Mungu anapeleka nini? Neno ilipata kuponya, lakini neno likija lazima lipokelewe. Kama haitapokelewa, uponyaji hamna. Umesikia nini? Kumbuka ulivyosikia, ulivyopokea, yashike hayo, tembea katika hayo, yakiri hayo, zingatia yale. Lakini tuliangalia hapa katika kuponywa, Mungu anatuma neno. Neno ni moto, neno ni upanga, linapolipokea ni upanga, ni nguvu. Hii vitu ikusaidie kushinda. Hatuna silaha ya kushinda adui zetu na mambo mengine yote isipokuwa tumepewa neno la Mungu ambao ni panga, ni upanga, ni nyundo, ni moto, ni chakula, afya yote na mambo mengine yote ya maisha yako mule. Neno la Mungu, ukiwa mwanafunzi, kaa kwenye neno. Amen. Jifunze neno, dumu katika neno, pokea. Lakini moyo uko wapi? Tumejifunza habari ya moyo, sio? Moyo ni anwani, mahali ambapo neno linaelekezwa kwenda. Moyo wako umekaeje? Rudia yale amesema vizuri kule. Kumbuka usahau. Kumbuka kabisa kusahau ni adui mkubwa wa mambo haya. Mungu angesema na wewe jinsi ulivyosikia. Umesikia nini? Unafanya nini? Oh, nimesahau. Oh, imefuta. Masomo yale yalikuwa, yani kuna wengine hayapo kabisa tena. Alafu sema nataka lingine tena. Lipi sasa? Unataka uponyaji upi? Lakini moyo ni anwani. Lakini vipi hali ya moyo? Tuliangalia hali ya moyo. Ni moyo wa aina gani tunao? Hali ya moyo vipi? Hali ya moyo njia penye mawe, hali ya moyo kwenye miiba, Hali ya moyo ni udongo mzuri wapi ni wapi? Kumbuka unataka iweje ili yatokee matunda, ili itokee faida ile neno la Mungu kwenye maisha ya kwetu, lazima kuwa na aina fulani ya moyo ambao utakaozaa. Neno la Mungu kama mvua likinyesha hapo, lazima lioteshe, lizalishe na lazima lifanikiwe. Likitumwa kwako likafanikiwa katika jina la Yesu. Lakini wemo katika huduma. Amen, amen. Wemo katika, don't forget. Remember, haya mambo yalikuwa ni season, ilikuwa ni kipindi kilichopita, maji yaliyopita. Tumepita mle kwa kasi kubwa tukiangalia. Lakini kupewa moyo mmoja. Hallelujah. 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 Usisahau. Mwambie ndugu yako usisahau. Tena usahau. Kumbuka. Mungu angependa watu wanaokumbuka, ndio maana amekataa kusahau. Kile unasikia kumbuka, kusahau asipitie kwenye akili yako tena katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Mwambie Bwana, niko sasa, nipe neema ya kutosha wakati huu. Sitaki kusahau tena katika maisha yangu. Fungua kinywa chako pote ulipo. Mwambie Bwana, sasa nimeelewa kusahau hakuruhusiwi. Kusahau sio sheria ya mwanafunzi. Mwanafunzi atakiwa ashike, azingatie. Ikiwa ni mwanafunzi, hairuhusiwi mwanafunzi kusahau. Ni kanuni, hairuhusiwi kusahau. Na Bwana ametupa Roho Mtakatifu. Sema atawakumbusha, atawaambia, atawakumbusha. Yaani naye pia yuko kinyume na kusahau, ataamsha akili yako. Bado Roho Mtakatifu atapambana na huyo adui kusahau, kwamba atawakumbusha, atakisha anatembea mule, anaamsha akili yako, anapambana. Mwambie Mungu vizuri, mwambie Mungu vizuri, please, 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 please. Ongea vizuri na Mungu. Hii habari ya huyu rafiki aliyejifanya kuwa rafiki hapa, kuanzia leo simtaki tena katika jina la Yesu. Na Mungu nipe neema, nipe nguvu, nipe uwezo, nipe ujasiri. Simtaki, na mkataa, na mfuta kwenye akili, na mfuta kwenye fahamu. Huyu kusahau pamoja na kupitiwa, huyu pamoja na kupitiwa, wote kwa pamoja na bahati mbaya, kwa jina la Yesu, hawa ni adui wabaya. Wakatae, wafute, waondoshe, wasiwe tena na urafiki na ujamaa na mimi katika jina la Yesu. Kwa habari ya mambo ya Mungu na hii system Mungu umenifanyia, huu ni ukanda, hii ni zone, haya ni mazingira, haparuhusiwagi kitu kinachoitwa kusahau. Haparuhusiwagi kiumbe kinachotambulika kwa kusahau au bahati mbaya au kupitiwa, hakiruhusiwagi huku. Huku na kufuta kwenye akili, huku na kuondoa kwenye fahamu, huku na kukimbiza mbali. Yale nimepokea hakuna kusahau. Yale matendo makuu uliyofanya Mungu Mwenyezi sipaswi kusahau. Ukali wako katika makosa sipaswi kusahau. Lakini yale ambayo umenisikizisha, yale ambayo umenifundisha sipaswi kusahau. Kusahau pita mbali na maeneo hayo yote kwenye maisha ya kwangu, kwa jina la Yesu Kristo. Popote unapofuatilia mtu wa Mungu duniani, naam, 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 naam. Tunapambana na adui mmoja hapa. Sasa umemwelewa. Kwa jina la Yesu Kristo. Huyu ni adui angetembelea maisha ya wengi na anasababisha hasara nyingi, anasababisha mapigo, anasababisha adhabu, anasababisha kushindwa, anasababisha kufeli, anasababisha mauti. Kwa jina la Yesu, huyu adui lazima azingatiwe kwa kuchapwa na atazamwe kwa macho ya adhabu, kwa macho ya vita. Kwa jina la Yesu, shambulia, piga hiyo, ondosha, futa, kwamba haijalishi yani wewe sio rafiki yangu, haijalishi unakuja na namna gani, kwa sura gani, wewe sio rafiki wa kuishi na mimi. Umeleta shida katika ndoa, umeleta shida katika makampuni, umeleta shida kwa wagonjwa, umeleta shida kila upande, umesumbua maisha ya watu, umeleta shida katika maisha kiroho. Wengi wameingia jehanamu, wengi wamemezwa na jehanamu. Wewe lango la jehanamu, Wakala wa kuzimu, wakala wa shetani, kwa jina la Yesu Kristo, wewe unapofusha fikra zisielewe, zisipokee. Wewe unasababisha watu wasahau, watu wasahau, watu wafeli, watu washindwe, watu maisha yao yaharibiwe. Kwa jina la Yesu tunafanya vita na wewe. Fanya vita na kusahau na rafiki zake wote katika jina la Yesu. Kuanzia leo ushike msimamo mmoja ya kwamba hakutakuwa na hii habari, hakutakuwa na jambo hili, hakutakuwa na hii kanuni. Kuanzia leo hutasikika katika kinywa changu wala katika akili yangu, hutasikika kuanzia leo, hutasikika kuanzia leo. Nitakuwa makini kusikiliza, nitakuwa makini kufuatilia, nitakuwa makini kutenda, nitakuwa makini kufanya vizuri, nitakuwa makini kuuliza nisipoelewa, nitakuwa makini kuhakiki kila jambo katika hali ya sawa. Nitaanza sasa na uponyaji wangu unakuwa katika jina la Yesu. Sitarudi nyuma, nitakumbuka matendo yako Mungu uliyotenda, nami nitasonga mbele, nitatiwa nguvu, nitatiwa moyo, nitapata ujasiri, nitapata uhakika, sitafeli njiani, nitasonga mbele zaidi katika jina la Yesu. Asante Mungu mwema kwa neema yako kamilifu katikati ya maisha kwangu. Na kushukuru Bwana kwa utukufu wako na nguvu zako katikati yetu kwa jina la Yesu. Natamka neema na baraka kwa wote, kila upande mkono wa Mungu wenye heri utende kazi kwao katika jina la Yesu. Na wabariki wanaofuatilia mafundisho haya katika jina la Yesu. Neema yako Mungu ikawe juu yao, uzima huu ukawe sehemu yao, na tukawe tumetoka katika shimo baya la maharibiko ya giza, na sasa tunatangaza tumeshinda katika jina la Yesu. Shangilie Bwana Mungu aliye hai. Amen. Umemshinda kusahau. Amen. Kumbukumbu zako zinakuwa kwa jina la Yesu. Ya Mungu akaruhusu kitabu cha kumbukumbu kiandikwe ili watu wakumbuke yale Mungu alifanya, wasahau. Maana yake alikuwa anapiga vita roho ya kusahau isiwepo, watu wangu wakumbuke yale nimewatendea, ni uzima kwao, ni baraka kwao. Bwana akubariki sana, hadi wakati mwingine. Shalom.